Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na ahli zake na maswahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Unapohudhuria katika dua na ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaweza akakujibu dua yako kwa kukupa moja ya hali tatu. Hili ni darasa muhimu kwenu nyinyi mnaohudhuria katika vikao hivi vya dua. Ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaweza akakujibu katika moja ya hali tatu, na hii ni kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema hali ya kwanza, imma an yuajjila da'watahu, anaweza akakuharakishia majibu akakupa papo hapo, yani papo kwa hapo unapata majibu yako. Hii ni hali ya kwanza. Lakini hali ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa imma an yudakhiraha ila al-akhirah, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, anaweza akakucheleweshea akaja kukulipa akhera, jambo ambalo wengi hatulipendi. Tunapenda tulipwe duniani kuliko kulipo akhera. Hii ni hali ya pili. Lakini hali ya tatu, wa imma an yasrifa anhu su'a mithlaha, anaweza akakuondolea mabalaa yanayolingana na ukubwa wa dua uliyoiomba. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ya kwamba zipo dua kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa shekhe ukamwambia, shekhe, mimi nataka uniombee dua kubwa. Ipo dua kubwa, kwa sababu Mtume anasema wa imma an yasrifa anhu su'a mithlaha, Mwenyezi Mungu anaweza akakuondoshea ubaya unaolingana na ukubwa wa dua uliyoiomba. Kwa hiyo unaweza ukapewa moja katika hizi hali tatu, kulipwa hapo hapo baada ya kuwa tu umeomba Mwenyezi Mungu anakujibu. Lakini pia unaweza ukacheleweshewa ukapewa akhera. Lakini pia unaweza ukaondolewa mabalaa yanayolingana na ukubwa wa dua uliyoiomba. Mtume aliposema Mwenyezi Mungu anaweza akakuondolea mabalaa yanayolingana na ukubwa wa dua uliyoiomba, masahaba wakamwambia Mtume, idhan nukthira ya Rasulallah, kwa hivyo tufanye wingi wa kumwomba Mungu ili tuondolewe mabalaa makubwa. Mtume akawajibu akasema, fallahu akthar, mkizidisha na Mwenyezi Mungu anazidisha. Sasa usichukie unapofanya wingi wa kumwomba Allah, jua hivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala naye anakithirisha kukuondolea mabalaa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, Ibada inayopendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko ibada zote ni ile inayofanywa kwa kudumu japo kwa uchache. Yaani ukijenga mazoea ya kuja katika dua Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, ni miongoni mwa ibada zinazopendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huenda majibu yake yakawa ni makubwa mno. Leo nyinyi hamfahamu, huenda kwa dua mnazoziomba zimeondosha mabalaa makubwa ambayo yalikuwa yakufikeni. Sema kwa sababu mabalaa yako katika ghaibu, katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe hatujui, lakini huenda kwa hizi dua tunazoziomba Mwenyezi Mungu tayari amekushatuondolea mabalaa makubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua ina uwezo mkubwa wa kuliondosha balaa ambalo tayari limekwisha kufika, lakini pia ina uwezo mkubwa wa kuliziwia balaa ambalo halijafika ili lisifike. Dua ina msaada huo. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hili jambo kubwa tunalolifanya la kuhudhuria katika dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kabuli, tusemeni inshallah.
Inshallah.
Kesho kutwa tuna dua ya tende. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye viswaswadu wanatusumbua sana. Wewe una kiswaswadu, unapigia watu kelele kwa sababu gani? Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala dua ya kesho kutwa, Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni dua ya kheri, tusemeni inshallah. Dua ya kesho kutwa ni dua ambayo itaambatana na malighafi ya tende. Siku za nyuma tulizungumza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayotokana na Bibi Aisha. Mtume aliwahi kusema, baitun la tamra fihi jiya'u ahluhu, baitun la tamra fihi jiya'un ahluhu, nyumba isiyokuwa na tende watu wake wana njaa. Tena maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akayarudia mara ngapi? Wa fi riwaya imekuja aliyarudia mpaka mara tatu. Nyumba isiyokuwa na tende watu wake wana njaa, nyumba isiyokuwa na tende watu wake wana njaa, kuonyesha kwamba tende ni zao muhimu, ni tiba. Ndiyo maana wanawazuoni wakaweka dua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inayoitwa Duaul Mubaraka, dua yenye baraka inayoambatana na tende. Kwa hiyo kesho kutwa Mwenyezi Mungu akituafikia hapa, tutasoma Duaul Mubaraka. Kila mmoja anatakiwa aje na tende witri, tende tatu, tende tano, tende saba. Tutanuizana hapa, na baada ya manuizi kila mmoja atapuliza kwenye zile tende zake. Kisha tutaisoma Duaul Mubaraka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na manuizi iwe ni kuondosha maradhi, iwe ni kubatilisha uchawi, iwe ni kufukuza mashetani, ni kujifungua na vifungo vya kichawi vilivyoko katika mwili wako. Vile utakavyoomba ndivyo ile tende inavyokwenda kufanya kazi katika mwili wako. Kesho kutwa tutaifanya hapa hiyo dua. Na wale ambao watakuwa hawakupata hizo tende, tende zitakuwepo hapa. Na tende ambazo tumesema tutakazozitoa sisi hapa itakuwa ni zile ambazo zinatoka katika Madinatul Aliya, Madina ya juu karibia na Najdi, tende zilizokuwa bora. Kwa hiyo unaweza ukaja na sadaka yako hapa, imma shilingi 1000 au shilingi 2000, utapata tende hapa, lakini unapata tende katika hali ya ubora wake. Lakini pia dua hii tulisema itaambatana na uzinduzi wa dawa tatu. Dawa ya kwanza ni dawa ya Sultani, haya ni mafuta haya, na dawa ya pili ni Supernatural Shoe Polish, na dawa ya tatu ni Multi Cure. Isipokuwa tukasema hizi dawa mbili, Sultani Oil na Supernatural Shoe Polish, Utazipata kwa sadaka ya shilingi 10,000. Yaani ukilipa 10,000 unapatiwa pisi mbili kama zilivyo hapa mnavyoziona. Hii nyekundu ni Sultani Oil na hii nyeupe ni Supernatural Shoe Polish. Ni shilingi 10,000 unazipata. Lakini kwa yule ambaye anataka Multi-Cure atatoa shilingi 5,000. Na tumeelezea redioni ubora wa hizi dawa. Tukasema mafuta ya Sultani yanatokana na miti 12, miti ambayo asili yake ni kutoka Mashariki ya Kati na si miti ya Afrika. Ni miti ambayo asili yake ni kutoka Mashariki ya Kati. Na tukaeleza mti wa kwanza ambao umeingia katika Sultani Oil unaitwa Udu Salibi. Na kwa bahati nzuri huu mti pia kwenye maduka ya dawa ya kisunna upo. Ukienda kwenye duka lolote la dawa ya kisunna ukasema nataka Udu Salibi, utaonyeshwa au utapewa mti huo. Ni mti mgumu sana. Maana ya Udu Salibi ni kijiti kigumu. Hata wenye kuyakamua mafuta haya kutoka kwenye mti huo imewachukua taklifa kubwa. Na hata ukiingia Google, kama wewe ni mjuzi wa lugha ya Kiarabu, ukiingia Google ukaandika Udu Salibi watakuletea huo mti, lakini pia maelezo yake yako pale. Wataalamu wanasema hiya shajaratun jamilatun ma alwaniha, ni mti mzuri kwa kuwa unavutia kwa mandhari yake pamoja na rangi yake, wa raihatiha alhalwa, na harufu yake nzuri. Tajdhibu nahala watuyura, ni mti ambao unawavutia sana nyuki na ndege. Hata wanavyouonyesha Google utaona na nyuki wameuzunguka na ndege pia wapo katika mti huo. Lakini miongoni mwa shambulia wale nyuki, huu ni mti unaoitwa Udu Salib, umeingia kwenye haya mafuta yetu ya Sultan. Na nikaeleza kwamba Mwenyezi Mungu namna alivyomuumba nyuki ni kutengeneza kinywaji cha asali, na hii asali ni dawa. Haiwezekani mti upendwe na nyuki na nyuki autumie ule mti kutengeneza kinywaji cha asali, kisha ule mti usiwe dawa. Ule mti utakuwa ni dawa. Na kwa kuwa Udu Salibi imeingia kwenye mafuta haya ya Sultani, hivyo basi mafuta ya Sultani ni dawa kweli. Mti wa pili ambao umeingia ni ule unaoitwa Ushbul Libani. Ushbul Libani ni maneno mawili ya lugha ya Kiarabu yakiwa na maana majani ya ubani. Ukisema Ushbul Libani maana yake ni majani ya ubani. Kwa nini umeitwa hivyo? Kwa sababu mti huu una kawaida ya kutoa utomvu. Mti huu una kawaida ya kutoa utomvu, na huu utomvu unatumika kutengeneza ubani dhikri. Utomvu unatumika kutengeneza ubani dhikri, na ubani dhikri ni dawa. Ubani dhikri ni dawa kwa ajili ya kubatilisha uchawi, lakini ni dawa kwa ajili ya kuondosha nuksi, ni dawa kwa ajili ya kufukuza mashetani. Kwa hiyo Ushubul Libani ni mti ambao nyuki pia wanaupenda sana. Tena wataalamu wanasema hiya kaghidhau linahali, utomvu wake ni kama vile chakula cha nyuki. Yaani ule utomvu ni kama vile chakula cha nyuki, kana kwamba nyuki hawali chakula kingine chochote isipokuwa utomvu unaotokana na mti huo. Kwa hiyo Ushubul Libani na yenyewe imeingia kwenye mafuta haya ya Sultan. Lakini dawa ya tatu ambayo imeingia kwenye mafuta ya Sultan ni ile inayoitwa lafandar. Huu ni mti unaitwa lafandar. Pia ukiingia Google ukaandika lafandar, watauleta mti wenyewe. Na watafiti wanaelezea, wanasema yuhibbuha an-nahalu lirahiqiha wa yuhibbuha albasharu aidan, ni mti ambao unapendwa sana na nyuki kwa kinywaji chake kitamu. Pia viumbe wanaupenda sana huo mti Kwa harufu yake nzuri. Ndio utaona huko katika nchi za falme za Kiarabu mti huu lafandari wanapenda sana kuupanda majumbani mwao kwa ajili ya mandhari yake iliyokuwa nzuri, lakini kwa ajili ya harufu yake iliyokuwa nzuri. Na utaona hata haya mafuta ya sultani mandhari yake inavutia, lakini pia ukiyafungua ukayanusa hata harufu zake ni nzuri. Lakini mti wa nne ambao umeingia kwenye mafuta ya sultani ni mti unaoitwa alqabsu nabati. Alqabsu nabati, watafiti wanatueleza, wanasema ma azhariha, mti huu pamoja na maua yake ni mti wenye maua. Wanasema mti huu pamoja na maua yake, hiya kashakli najmati, umekaa ni kama vile umbile la nyota. Unavyoiona nyota ilivyo, ndiyo mti huu ulivyo. Tuadu hadhihi nabatu idhafatun jamilatun ila ayi hadiqa, mti huu unahesabika kuwa ni miongoni mwa mimea mizuri ambapo ukiipanda kwenye bustani yako inakuwa ni nyongeza nzuri. Na hata huko Mashariki ya Kati wanapenda wafalme kupanda katika mabustani yao kwa ajili ya kuipamba ile bustani. Watafiti wanasema miongoni mwa siri ambazo zimejificha katika huu mti unaoitwa Alqabsu Nabat, ukitumia unapendeza sana wewe katika jamii kama unavyopendeza mti wenyewe. Kwa hiyo mti huu mafuta yake nayo yameingia katika Sultani Oil. Lakini mti wa tano ni ule unaoitwa Alqatifa. Nao pia ukiingia Google ukaandika Alqatifa watauleta ule mti, na maelezo yake yanasema turiqul ashjaru fi saifi washitai wa yuhibbuha an-nahlu aidan, ni mti ambao una kawaida ya kuotesha majani masika na kiangazi, na nyuki wanaupenda sana mti huu. Na nyinyi wenyewe mnajua kule Arabuni kule kuna jangwa na jua ni kali mno, jua ni kali kuliko unavyofikiria, na mvua kunyesha kwake ni nadra. Lakini ukiutazama ule mti, iwe ni masika iwe ni kiangazi, wenyewe unaonyesha green, ule ukijani. Na mti wa sita ambao umeingia kwenye mafuta ya oil, kwenye mafuta ya Sultan, ni mti unaoitwa Annaanaa. Annaanaa, watafiti wanatuambia tanshitu liraihatihi wa yusabu nahlu biljununi tijahi ila azhariha, ni mti ambao unachangamsha mno kwa harufu yake nzuri, na nyuki wanapatwa na uenda wazimu wanaposikia harufu ya mti huu, wanapata na uenda wazimu kuelekea mahala ambapo mti huu ulipo. Watafiti wanasema ukiutumia mti huu kibiashara, basi wateja huwa wanachanganyikiwa kuja katika biashara yako. Lakini ukiutumia mti huu kama mvuto wa mwili wako, ikiwa ni binti hujaolewa, basi wachumba watagongana. Kadiri utakavyoutumia, basi utashuhudia maajabu makubwa. Na ndio maana tunaambiwa mti huu unachangamsha mno kwa harufu yake nzuri. Wa yusabu nahlu biljununi tijahi ila azhariha, nyuki wanapatwa na uenda wazimu kuelekea katika upande ule ambao mti huo unapatikana. Kwa hiyo mti huu Annaanaa na wenyewe umeingia kwenye mafuta ya Sultan. Almuhimu ni miti 12, hatuwezi kuisema yote kwa sababu muda wa kuswali unakaribia na leo ni siku ya Ijumaa, lakini ikutoshe kuelewa kwamba katika mafuta ya Sultani kuna miti 12 humu ambayo imeingia. Ilikuwa inatosha hii pisi moja tu tuiuze 100,000, pisi moja tu ya mafuta. Lakini tunachokifanya sisi tunafanya uzinduzi. Ukitoa 10,000 na mwingine akatoa 10,000, ile gharama itajifidia umomo. Lakini kama ungelikuja private uweze kuandaliwa na kuagiziwa mali ghafi zinazoandaa mafuta ya Sultani kwa wewe mmoja, ingekutosha utoe shilingi 100,000. Kwa hiyo tumefanya kurahisisha. Utashangaza kama utashindwa kupata mafuta haya ya Sultani. Na yakimalizika ndio yamemalizika, usije ukadhani ni kama vile zile dawa nyingine mafuta ya radi na hivi tunaweza tukachukua tu hapa dawa tukachanganya. Ikishamalizika imemalizika. Imetuchukua taklifa kubwa kuyaagiza malighafi yake na kuweza kuyaandaa.
Kwa hiyo ambaye hujachukua, jitahidi uchukue leo. Huwezi kujua Jumamosi na Jumapili huenda yasipatikane. Lakini pia tumekuambatanishia na hii inaitwa Supernatural Shoe Polish. Wengi wanadhani dawa inapotibu tatizo la nguvu za kiume ni nguvu za kiume tu, na wengine wanadhani ikiwa inashughulikia matatizo ya kina mama ni ya kina mama tu. Kuna baadhi ya magonjwa yanayoitwa kuwa ni magonjwa nyemelezi ambayo ni sugu. Hayo magonjwa ndiyo husababisha mwanamume kupungukiwa nguvu za kiume au mwanamke kukosa hisia za tendo la ndoa na kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Yapo magonjwa ambayo ni nyemelezi. Kwa hiyo Supernatural Shoe Polish imeelekea kuyatibu haya magonjwa ambayo ni nyemelezi, na ndio maana ukishayatibu haya magonjwa nyemelezi, kama ni mwanamume utapata nguvu za kiume za kutosha, na kama ni mwanamke hisia zitarejea na maumivu yataondoka. Miongoni mwa yale matatizo yanayoshughulikiwa na Supernatural Shoe Polish, kama una pressure jitahidi uchukue, iwe ni ya kupanda iwe ni ya kushuka. Ikiwa ni ya kushuka itawekwa level, itapandishwa kidogo ikae level. Kama ni ya kupanda itashushwa na kutibu moja kwa moja. Una tatizo la kisukari, itumie hii. Ukitumia kama ni kisukari cha kupanda, basi itakwenda kukishusha, na kama ni cha kushusha itakiweka katika mustawa, yani baina wa baina. Supernatural Shoe Polish. Lakini hii inatibu maradhi ya gesi tumboni, tumbo kuunguruma, inakwenda kutengeneza digestion system, inaondosha maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, lakini pia inakwenda kushughulikia wale wenye matatizo sugu ya kutembelewa na vitu mwilini. Pia ina uwezo mkubwa wa kuingia katika blood stream, kwa Kiarabu tunasema majra dami, zile njia za damu ambazo ndio njia za shetani pindi anapotumikisha uchawi katika mwili wako, kwa ajili ya kubatilisha uchawi, lakini pia kwa ajili ya kufukuza mashetani. Kwa wakina baba wale wenye matatizo ya ngiri, tumia Supernatural Shoe Polish, iwe ni ngiri ya juu au ngiri ya chini. Kuna wengine hawajui ya juu wala ya chini. Baadaye unaweza ukanifuata ukaniuliza, shekhe, ya chini ni ipi? Lakini kwa wale pwani wanajua ile ngiri ya chini, wao wanajua. Kwa hiyo inashughulikiwa na Supernatural Shoe Polish. Supernatural Shoe Polish kwa akina mama tulisema ni kama vile gynecologist, daktari ambaye ka specialize kushughulikia masala yanayohusu kina mama tu. Mambo haya nyinyi wakina mama mnayajua. Miongoni mwa hayo mambo ni kupangilia ule mpangilio wa ada. Wapo ambao siku zao za hedhi hazijulikani. Kuna wengine wanaingia moja kwa moja hata miezi mitatu, miezi minne, mitano. Nimewahi kuletewa kesi mtu kaingia mpaka mwaka mzima. Kuna mwingine toka alivyobaleghe alivyoingia basi ni kazi mpaka achome sindano. Anachoma sindano akidhani kwamba ni tatizo la hormone imbalance, kumbe ni matatizo ambayo yanasababishwa na uchawi au miguso ya kishetani. Tunawashauri watumie Supernatural Shoe Polish. Wapo ambao wamefunga kuingia katika siku zao. Mwingine anakuambia shekhe, mimi niliona mara moja tu katika umri wangu, sijaiona tena. Hawa pia nawashauri watumie Supernatural Shoe Polish. Hii inakwenda kustimulate ovaries ziweze kuproduce ova ili mwanamke aweze kuingia katika ovulation. Pia inasaidia sana. Lakini pia kwa kina mama wenye uvimbe, uvimbe uwe tumboni au uwe kwenye kizazi, tumia Supernatural Shoe Polish, itakusaidia sana. Kwa hiyo ni dawa ambayo inawasaidia kina mama, lakini pia inawasaidia akina baba. Kwa wale ambao wamechukua leo, angejaribu tu kuitumia mtu hivi karibuni hapa, angekuja kunipa habari yake. Angesema shekhe, kweli hii ni dawa. Kwanza ikifika tumboni tu unaweza ukadhani kuna ugomvi humo tumboni. Ikiingia tu haingojei kwamba ikae sijui madakika kadhaa. Ikishaingia tumboni utadhani kuwa kuna ugomvi. Na ukishajiona uko katika hali hiyo, basi jua kwamba tatizo la tumbo lako lilikuwa lina tatizo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia albatnu ummul asqam, tumbo ndio mama wa maradhi. Vyanzo vingi vya matatizo yanayowasibu wanadamu chanzo chake ni tumboni.
Kukosa nguvu za kiume tumbo, kukosa ladha na hisia tumboni, kusikia kichwa kinakuuma tumboni, mgongo, kiuno, vyanzo vyake ni tumboni. Kwa hiyo ukiitumia Supernatural Shoe Polish ni ugomvi wa hatari utakaosikia ndani ya tumbo lako. Ni dawa nzuri sana. Lakini kwa wale wenye tatizo polish, kwa kifupi, na yenyewe inabatilisha uchawi, inafukuza mashetani, inaondosha hasadi pamoja na vijicho. Tulisema redioni kwamba hii hatutoiuza isipokuwa tutaitoa bure kwa sharti ukinunua mafuta ya Sultani. Umepata kitu kilicho rahisi lakini kina ubora mkubwa. Lakini hii Multicure, inafanya kazi kama lilivyo jina lake. Kwanza, hata kama ulikuwa huna tatizo lakini huenda baadaye ungelipata, hii inakwenda kuprevent, kukinga kabisa. Hii Multicure ni bora, na tunaambiwa prevention is better than cure. Kukinga ni bora zaidi kuliko kufanya nini? Kuliko kutibu. Na usipoziba ufa utajenga nini? Utajenga ukuta. Kwa hiyo Multicure pia inaweza ikawa ni kinga ya kuzuia matatizo makubwa. Miongoni mwa hayo matatizo ni saratani, tatizo la ini, tatizo la figo, na humu kuna asali, lakini pia kuna tende na baadhi ya vitu vingine vingi vimeingia katika Multicure. Hatuwezi kuvieleza vyote kulingana na muda. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuichukua Multicure peke yake, ichukue, na zenyewe ziko chache sana. Hata ukienda dukani namna zilivyopangwa ni chache, na zikiisha zimeisha. Yenyewe utaipata kwa sadaka ya shilingi 5,000. Una madonda ya tumbo, chukua Multicure. Una tatizo la kutokupata choo, chukua Multicure. Una tatizo la kifua, chukua Multicure. Yaani matatizo chungu mzima ya kibiolojia yanakwenda kushughulikiwa na Multicure. Kama ambavyo mnajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia asali kuwa ni dawa. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa asali, kuna mchanganyiko wa tende. Na Mtume anasema, na Mwenyezi Mungu anasema wa auha rabbuka ila nahli, Mwenyezi Mungu alifunua wahi kumfunulia nyuki, anitakhidhi min aljibali buyutan, akamwambia wewe nyuki, nenda katengeneze majumba katika milima, wa mimma yaarishuna, na vile wanavyovipanda watu, thumma kuli, kisha kula, min kulli thamarat, kutoka katika kila aina za matunda, fasluki subula rabbiki dhulalan, na upite kwenye njia alizokudhalilishia Mola wako. Yakhruju min butuniha, kutatoka kwenye matumbo yake huyo nyuki, sharabun mukhtalifun alwanuhu, kinywaji ambacho rangi zake ni zenye kutofautiana. Fihi shifau linnas, ndani yake kuna ponyo kwa watu. Inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun, hakika katika hilo la nyuki kutoa kinywaji chenye ponyo ni muujiza mkubwa, ni ishara kubwa ya kuwepo kwa Allah kwa watu wanaofikiria. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa tende, mchanganyiko wa asali, na ndio maana tukaitoa kwa kupitia dua hii ya tende, kwa sababu ni dawa ilikuwa iambatane na dua hii ya tende ambayo ni dua el mubaraka. Kwa hiyo ukiweza, ukitoka hapa pitia dukani, chukua Multicure kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo dawa zote hizi tatu utakuwa umezipata kwa shilingi 15,000. Tumuombe Allah ajalie kabuli kwenye hizi dawa ziende zikafanye kazi vizuri, tusemeni amin.
Amina.
Lakini la mwisho ambalo nataka kulisema, kesho siku ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinijalia na akaniamsha salama na akanipa nguvu, kila mmoja aje na chupa. Kuna dawa ambayo tutaigawa, na hii dawa ndio itakuwa ni mara ya mwisho kutolewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu tunataraji Jumapili itakuwa ni Ramadhani 25. Kama Jumapili itakuwa ni Ramadhani 25, hesabu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa inaweza ikawa ni Idi. Kama sio Ijumaa, Jumamosi itakuwa ni nini? Ni Idi. Kwa hiyo kama Ijumaa ni Idi, hatutokuwa na dua hapa. Jumamosi hatutokuwa na dua, Jumapili hatutokuwa na dua. Isipokuwa dua zitaanza Ijumaa baada ya Idi sasa. Tena jioni na Jumamosi jioni, kisha Jumapili itakuwa ni asubuhi kawaida. Kwa hiyo kesho itakuwa ndio siku ambayo tunatoa dawa ya mwisho ya bure ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na unatakiwa uitumie wakati ule wa kufutari.
Hii ni chansi ya mwisho hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kila mmoja siku ya kesho aje na chupa ambayo ni tupu, tutamgawia dawa hapa, tusemeni inshallah. Inshallah. Lakini baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kumalizika na Idi tumesherehekea, manake Ijumaa hatutokuwa na dua, Jumamosi hatutokuwa na dua, na Jumapili hatutokuwa na dua, kwa sababu tuna asilimia kubwa Idi inaweza ikawa Ijumaa au ikawa Jumapili. Kwa hiyo hizi siku tatu tutapumzika. Lakini baada ya kuwa zimepita hizi siku tatu, Ijumaa itakayofuatia baada ya Idi na Jumamosi na Jumapili, tutaanza lile zoezi la zinguo la nyota. Na hapa sasa tutakuwa tukitaja kila nyota ya mmoja mmoja na rangi yake ya bahati, siku yake ya bahati na siku yake mbaya, ambapo sasa mwisho wake lazima unakuja na kitambaa kinachoendana na rangi yako ya bahati. Na hapa tunakusaidieni. Jana tu nimemfanyia mtu zinguo hilo la nyota kwa gharama ya shilingi 400,000 zinguo. Sasa leo nyinyi mnaweza mkaja kufanyiwa bure. Sasa msione kwamba ni kitu cha kawaida kawaida tu. Kwa hiyo tutaanza na zoezi hilo, tusemeni inshallah. Inshallah. Lakini tutaitoa nyota poda. Ilitoka nyota oil, itatoka nyota poda. Lakini zinguo utafanyiwa bure tu. Muhimu ni wewe kuandaa mita moja ya kitambaa kinachoendana na rangi yako ya bahati, utakuja nayo. Hii ni baada sasa ya Ramadhan, na haya mambo tutayatangaza Metro FM na Afya Radio. Ndio radio zetu siku hizi. Wewe ukifungua Iqra shauri yako hutonikuta mimi. Fungua Metro FM saa 3:30 usiku au Afya Radio saa 3 usiku au saa 2 usiku. Kwa hiyo leo tutaingia kwenye dua, na baada ya hapa ambaye hajachukua dawa atakwenda dukani atachukua. Tutapeana ruhusa kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya Ijumaa, na kesho tutakutana hapa, kila mmoja aje na chupa, tusemeni inshallah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.